Wengi tunafahamu viongozi wanakuwa na vijana wao, viongozi wanakuwa na wasaidizi wao. Nazungumza na Saidi Nguba, yeye ndiye alikuwa msaidizi wake wa karibu kabisa wa kwanza. Tunaongelea mwaka 1991. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Pole sana kwa msiba.
Msiba wetu wote huo.
Okay. Wewe ulikuwa kiongozi wa kwanza kabisa, kwa maana ya msaidizi wa kwanza wa Mheshimiwa Edward Lowassa mwaka 2091.
Moja.
1991. Nina labda kwa faida ya mtazamaji tufahamu, ulikutana vipi na Lowassa kiasi cha kuwa msaidizi wake?
Usaidizi ilikuwa ni kazi ya kuajiriwa serikalini, lakini nafikiri kwa wakati huo mheshimiwa sio alishinikiza, lakini alisababisha mimi kuwa msaidizi wake. Tulikuwa tunafahamiana mapema wakati yuko CCM makao makuu, idara ya uenezi na mimi nilikuwa Uhuru, gazeti la Uhuru karibu pale, lakini kwa sababu ya gazeti la Uhuru ni gazeti la chama, sasa tulikuwa tunafahamiana sana.
Ilikuwaje?
Lakini kuna wakati wetu tuliwahi kwenda pamoja kwenye ziara ya nadhani Korea. Nadhani ziara hiyo nikiwa mwandishi kutoka Uhuru.
Ukiwa mwandishi.
Ilikuwa Mwalimu Nyerere wakati huo amealikwa na Kim Il Sung kwenda kwenye maonyesho ya kimataifa ya vijana. Sasa Lowassa alikuwa mmoja, Mheshimiwa Lowassa wakati huo alikuwa mmoja wa wajumbe kutoka makao makuu ya CCM. Na mimi nilikuwa ni mwandishi peke yangu. Ulikuwa ujumbe kama watu 30 hivi chini ya Mwalimu Nyerere mwenyewe. Sasa nadhani kipindi kile ndio tukafahamiana vizuri sana, kwa sababu aliona kazi zangu nilizofanya kule na alikuwa impressed, alikuwa saa ingine anauliza, vipi Saidi, umepeleka habari gani bwana? Leo kuna vipi? Sasa tukazoeana sana. Baadaye ikawa
Kipindi hicho alikuwa nani?
yeye alikuwa idara ya uenezi ya makao makuu ya CCM pale, akiwa msaidizi wa katibu wa uenezi wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri hapo ndo tulipoanzana. Sasa baadaye mimi nikakaa siku moja niko Uhuru katika shughuli zangu za kawaida, nikamwambia bwana, unahitajika ofisi ya waziri mkuu, imekuja barua hapa, yani management ya Uhuru sasa ndo wananiambia bwana, inahitajika ukafanye kazi ya ofisi ya waziri mkuu, wametuomba, wanachaji mtu akafanya kazi kwenye private office ya waziri mkuu. Sasa mimi sikujua nakwenda kufanya kazi gani.
Mwaka gani hiyo? Ndio hiyo 91, okay.
91. Aha. Wakati huo ushafanyika uchaguzi, serikali mpya ishaundwa, waziri mkuu mzee Malecela. Sasa mwandishi wa habari wa waziri mkuu alikuwa kishateuliwa, rafiki yangu Isaac Mruma. Sasa nikajiuliza nakwenda kufanya kazi na Mruma?
Kazi gani?
Lakini sikupata jibu kwa urahisi. Bosi wangu wa pale Uhuru kidogo aliniambia kama alikuwa na ana tuseme hakunitia moyo sana kwenda kule. Kwa sababu serikalini kuna matatizo mengi, utapata tabu. Mimi nafikiri wewe bora ungebaki tu hapa kwa sababu wewe ni mmoja wa vijana wazuri katika kuandika na nini. Kwa hiyo sasa mimi nikamwambia, lakini mimi sikuomba hii kazi, ngoja niende huko,
Ni nafasi, fursa.
kitakachotokea nitakijua, isipokuwa tu labda kukubali kitu kimoja, nikiona kule mambo yameharibika, ukubali kunipokea.
Tarudi.
After 2 years or so. Basi tukakubaliana hivyo, mimi nikaenda kwenda kule nikaripoti ofisi ya waziri mkuu, ndo akaniambia, bwana wewe tulikuwa tunakusubiri kweli, utakuwa katibu wa waziri, kwa Kiingereza wanasema private secretary wa waziri. Sasa mimi sijui kazi hiyo, sijawahi kufanya kazi hiyo. Nikamwambia yule afisa wa utawala pale, akamwambia bwana, utaijua wewe ni msaidizi wake, una manage mambo ya ofisi yake, shughuli zake nyingi unazimanage wewe, licha ya wale makarani na makatibu muhtasi, lakini wewe ndio utakuwa una manage shughuli zake nyingi, kwa maana za mikutano yake, wageni wanataka kumuona, lazima wewe uwaone kwanza, alafu utambrief waziri, pengine kumsaidia shughuli mbalimbali kama hotuba zake, ushauri mwingine wa kufanya, safari zake anapotaka kufanya zinaandaliwa vipi na namna gani, nini kinatakiwa
Hapo anaongelewa waziri mkuu.
Anaongelewa Lowassa kwa sababu Lowassa wakati alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, Akiwa kijana kabisa, na mimi of course kijana, tunapishana muda mfupi tu, yani tunapishana sio siku nyingi katika kuzaliwa, lakini wote tukiwa vijana.
Aha. Ofisi ya waziri mkuu.
Basi ndio nikashtukia nikaambiwa, bwana, sasa waziri wako ambaye utafanya kazi naye ni Edward Lowassa. Sababu nikastuka basi.
Ukakumbuka
Yeah, akakumbuka huyu atakuwa
ile safari ile.
amefanyisha mimi kwenda pale.
Lakini sasa of course kwa sababu ni ajira ya serikali, si tu mtu akikutaka unakwenda, unabidi wakutazame mtu aina gani, level yako ya elimu na vitu kama hivyo.
Unakubaliwa. Kuna sifa vigezo.
Kwa hiyo nafikiri wakaniona nafaa, ndio nikaanza kazi. Sasa kuanzia hapo ndio tukafanya kazi ya karibu sasa.
Okay, ulifanya naye kazi kwa muda gani?
Tulifanya kazi kwa pale ofisi ya waziri mkuu akiwa waziri wa nchi, na wakati wa waziri wa nchi ofisi
Kwa maana unaongelea hiyo nafasi ya Jenista sasa hivi.
yeah, inafanana na hiyo. Ingawa wakati huo kulikuwa na tofauti kidogo, kwa sababu waziri mkuu wakati waziri wa nchi alikuwa kwanza kama sio kama alikuwa na wadhifa vile wa kusimamia shughuli za bunge, alafu alikuwa na wadhifa wa kusimamia shughuli za mambo ya sheria, kwa sababu wizara ya sheria wakati huo ilikuwa haipo. Alafu lakini mambo ya maafa, kwa sababu maafa yalikuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu, lakini sasa waziri wa nchi ndio anasimamia shughuli hizo. Alafu kuna shughuli nyingine ya nne nadhani kuratibu mambo ya sera za serikali
Nafikiri sasa hivi ni sera, uratibu na bunge.
pamoja na mambo ya maafa na vitu vingine. Lakini zamani ilikuwa na mambo ya judiciary kwa Kiingereza na mambo ya bunge. Of course nafikiri hata mpaka sasa bunge bado linakuwa linaratibiwa kwenye ofisi ya waziri mkuu.
Bunge bado ipo.
Kwa hiyo nasema hivyo ndio mwanzo wetu wa kufahamiana.
Okay, katika kipindi ambacho umefanya naye kazi, alikuwa akikuchukuliaje? Alikuwa mtu wa namna gani? Namna gani alikuwa akikutreat wewe?
Mimi nafikiri alikuwa anachukulia vizuri kwa sababu mwaka 93 mimi nimeingia pale 91. Mwaka 93 Mzee Mwinyi rais akafanya mabadiliko, akamchagua Mheshimiwa Lowassa kuwa waziri wa ardhi. Na wakati huo alimpa kabisa na majukumu wake. Mzee Mwinyi wakati anatangaza baraza lake jipya la mawaziri akasema kwa nini amemteua nani kwa ajili gani. Sasa akasema nimemteua Mheshimiwa Lowassa, huyu ni kijana mwenye uwezo mkubwa, lakini nataka asimamie vizuri mambo ya ardhi, kwa sababu nilipokuwa nafanya shughuli zangu za kampeni na wasikiliza wananchi pale makao makuu ya chama Lumumba, wengi wanakuja wanazungumza habari ya ardhi, sio amenyang'anywa viwanja, si ardhi imefanywa hivi, si nyumba zimefanywa hivi. Alafu la pili ni kwamba tunahitaji mji ujengwe, kwa sababu hapa Dar es Salaam tunawaita wawekezaji, lakini mwekezaji akitaka ofisi atakwenda wapi? Kwa hiyo nimempa majukumu mheshimiwa huyo ashughulikie mambo hayo ya viwanja, kuhakikisha mambo ya ardhi yanaondoka. Sasa
Hapo bado wewe ukiwa msaidizi wake.
mimi niko naye waziri
Kwa hiyo ulifanya naye kazi katika kipindi chote cha uwaziri wa ardhi.
sasa waziri wa ardhi nimefanya kazi kwa sababu ndio najaribu kusema ile kwa nini niliondoka naye kutoka ofisi ya waziri mkuu nikaenda naye ardhi, kwa sababu yeye ndo aliniambia, bwana Saidi, wewe utabaki hapa au vipi? Nikamwambia mimi kwa sababu ni mwajiriwa wa serikali, mimi nafikiri nitabaki hapa, labda nitakuwa msaidizi wa waziri mwingine wa nchi atakayekuja. Akasema hapana, mimi nafikiri twende wote wizara ya ardhi.
Okay. Sawa, mkaenda wote. Katika kipindi hicho kwenye ardhi tunafahamu kwamba ardhi ni sekta nyeti sana. Na tunaona mpaka sasa hivi migogoro ya ardhi, waziri wa ardhi wanapata tabu sana. Tunamuona sasa hivi Mheshimiwa Jerry Silaa anavyoendelea kusumbuka na masuala ya ardhi. Ni jambo gani ambalo Mheshimiwa Lowassa alilifanya akiwa waziri wa ardhi ambalo wewe mpaka sasa unalikumbuka? Tunamtaja kama ni kiongozi ambaye alikuwa na maamuzi magumu. Maamuzi yapi magumu aliyafanya kwenye ardhi
Ndio benki isipokuwa hapo katika ardhi twende kwa utaratibu ulivyo kwamba huyo Mheshimiwa Lowassa ndio aliyepigania kwanza, akasema hatuwezi kuleta hali bora katika shughuli za ardhi kama sera ya ardhi wakati ule kama haipo, kama iliyokuwa basi ilikuwa haijauishwa vizuri. Kwa hiyo akasema kitu cha kwanza tuanze na sera, tutengeneze sera nzuri, sera itafuatia sheria ili haya mambo yakae sawa sawa. Kwa hiyo hiyo alifanya tena kwa nguvu kubwa sana. Akaitisha mkutano mkubwa. Wakati huo kulikuwa na ripoti ambayo ilifanywa na Professor Shivji kuhusu masuala ya ardhi kwa maelekezo ya Rais Mwinyi, wakati aliteua kama tume fulani ya kuchunguza. Sasa ile ndio ilikuwa document ambayo Mheshimiwa Lowassa alianza kazi kwa ajili ya kutengeneza sera. Na kweli sera ikatengenezwa. Na sera ikatengenezwa na sheria ikatengenezwa. Yeah.
ambazo zinatumika mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi. Lakini sheria zile nitakwambia kwa nini ilikuwa, kwa sababu Mheshimiwa Lowassa alikaa Wizara ya Ardhi sio kwa muda mrefu sana. Alikaa kwa kipindi cha mpaka 95. Kwa sababu 95 yeah, hakurudi tena kwenye kabineti.
Kwa maana miaka miwili almost.
Lakini katika miaka hiyo miwili sera ilipatikana na sheria zikaanza kutungwa. Lakini of course alivyoondoka sasa ikachukua muda kabla sheria ya kwanza kukamilika. Ilichukua miaka kadhaa mingine iliyofuata. Lakini jambo lingine ambalo nitalikumbuka zaidi kwenye ardhi pale, kama alivyoelekezwa na Rais Mwinyi, ni kuanzisha mradi wa viwanja 20,000.
Mradi wa viwanja 20,000, kwa sababu Mheshimiwa Lowassa maono yake alikuwa kwamba kama rais amenielekeza jambo hili, na tatizo kubwa liko katika viwanja, watu wananyang'anyana. Kwani viwanja havipatikani? Wataalamu pale kwamba unajua si kuna maeneo ya watu lazima ulipe fidia. Fidia itatoka wapi? Ili tuweze kulipa tupate viwanja vingi. Sasa ngumu, tunaisubiri kutoka wapi? Na itakuja lini? Kwa sababu lazima tutatue tatizo hili. Sasa ndo akaja na mpango ambao unaoana kwamba Rais Mwinyi wewe ameniagiza mimi, Mheshimiwa Lowassa anasema kwamba tu modernize mji wa Dar es Salaam kwa mfano, ili kujenga majengo ya kisasa makubwa. Lakini ulifanywa utafiti ikagundulika kwamba Dar es Salaam hapa mambo ya ujenzi watu waliacha kwa sababu ya utaifishaji. Lakini baadaye ikaonekana kwamba ule utaifishaji kama Rais Mwinyi alipokuja akawa amepunguza ile kasi ya kutaifisha mambo. Kwa hiyo akataka labda watu wajitolee kuwekeza katika habari ya majengo. Sasa kulikuwa na viwanja vya serikali kama zaidi ya 50 plus ambazo vilikuwa vya National Housing katikati ya mji, lakini vina majumba magofu hayakaliki. Kwa namna nyingine ilikuwa kama vifutwa yale majengo yasikaliki. Sasa tuanze na hivi viwanja sasa ili tupate pesa za kuanzisha viwanja 20,000.
Ndio hiyo viwanja 20,000. Okay.
Yeah. Kwa hiyo alichukua utaratibu wa kuwaita wawekezaji wanaweza kuwekeza katika majumba makubwa ya ghorofa, wanunue vile viwanja vile ambavyo majengo yake yashakuwa hayafai tena, magofu.
Magofu.
Hela itakayopatikana ipelekwe huko.
Kwenye viwanja 20,000 ambavyo viwanja hebu tuelezee kuhusu hii viwanja 20,000 kwa faida ya mtazamaji wakati tukiwa ndo tunamaliza. Tuna dakika moja ya kumalizia.
Sasa viwanja 20,000 yakatafutwa maeneo na yakapatikana Mbweni huko, Kigamboni huku, vikapimwa viwanja vikapatikana vya aina hiyo. Na ilikuwa mpango alivyoweka yeye ilikuwa uwe endelevu, kwa maana watu wananunua vile viwanja, mnafungua maeneo mengine yanayopatikana kuendeleza viwanja, na ikasaidia. Watu wengine wakawa wanaichukulia kwamba si alianzisha nani, alianzisha, lakini ni idea ya huyu mzee.
Okay. Sawa, tukushukuru sana, lakini unamkumbuka Lowassa kwa kauli moja tu, neno moja tu, wewe kwenye maisha yako ya kumfahamu Lowassa, unamkumbuka kwa lipi? Utaendelea kumkumbuka kwa lipi?
Kwanza utendaji wake wa kazi, kwa sababu ni mtu ana uwezo mkubwa sana. Mimi kwa uzoefu wangu mdogo wa kufanya kazi katika shughuli hizi za serikali na umma, nadhani ni mfano wa pekee moja. Lakini la pili ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia watu. Unapokuwa na shida yako, yeye hajali wewe si nani au nani, atakusaidia. Akiona hoja kwamba inabidi usaidiwe, atakusaidia. Lakini tatu ni mtu anafuata sana time. Anaweza hata akakuacha mahali kama hata dakika moja hataki kuchelewa. Akiamua kwamba twende mahali fulani saa fulani, lazima mnakwenda hiyo. Sasa watu namna hiyo mara nyingi wanakuwa na mafanikio makubwa katika utendaji kwa sababu hawapotezi muda.
Sababu muda ni mali.
Jambo hilo ni moja na lakini mwishoni kabisa niliwahi kuwa msaidizi wake kwa mambo ya habari wakati amechaguliwa kuwa waziri mkuu.
Asante sana, tukushukuru.
Na ndio hivyo hivyo. Mimi nimesikia naitwa ofisini kwake, naambia Saidi bwana, mimi nafikiri utakuwa press secretary wangu. Na nikakubali. Kwa hiyo na kumbukumbu nyingi sana za kwake.
Pole sana.
Kakaa miaka miwili, yeye akajiuzulu baadaye, kwa hiyo mimi nikaendelea kidogo, baadaye nikastaafu na mimi.
Okay, nikupe pole sana.
Pole sote. Asante.
Asante sana.